Vyama vya ushirika vya wakulima wa kahawa kote nchini vimepewa changamoto kujumuisha pamoja ripoti za madeni zinazodaiwa ili kuiwezesha serikali ya kitaifa kuwasilisha ombi kwa bunge ili kuidhinisha malipo ya madeni hayo kwa jumla na kuondolea mzigo. Kwa mujibu wa waziri wa vyama vya ushirika Simon Chelugui, kuna haja ya madeni yote kujumuishwa ili mashirikiano na kamati ya bunge yapate jawabu moja kwa moja. Akiongea kwenye mkutano na wakulima wa kahawa kutoka Tharaka Nithi katika ziara ya kuelezea kanuni mpya za hazina ya malipo ya kahawa, wakulima walisisitiza haja ya kuondoa madeni yanayolemaza sekta hiyo ya kahawa.
Society zote zetu na wakulima wako na madeni mingi sana, wako na madeni mingi sana. Na mmeniangalia hapa kusikia kama mtu angesema masociety na madeni ama wakulima, lakini wale walikuwa wanaongoza waongea hapa hawajui mambo ya society. Vinara wa masociety wako hapa, wapigwe makofi. Mgeni wa heshima, masociety yetu ni kama itaanguka. Kiwalipa 80 shillings mwaka huu, next year kutakuwa na kahawa. Angalia mambo ya factory zetu, ile mashine ambayo inasaga kahawa ni ya 1950, Kinanda iliporomoka ni 1970. Hiyo kahawa itasagwa namna gani leo?
Ile shida imekuwa tu Kenya hii na katika Tharaka Nithi hii ni ukosefu wa soko nzuri ya kahawa, ndio inafanya wakulima wasilime kahawa mpaka wanaing'oa, wanapanda makadamia na ndizi. Kweli ama urongo? Kwa hivyo hii njia sasa tunaenda ni njia ya kusema iko soko ya kahawa. Bwana Chelugui, ikiwezekana tupatiwe what we call minimum guarantee returns, kwamba mimi najua kwamba nikilima kahawa sitakuja kuambiwa kwamba iko chini ya 80, kwa hivyo ile yote nimelima inaenda kwa ile 80 na inabaki na deni ya kulipa next time. Kweli next time utalipa kweli? Utalima kweli? We must have guaranteed minimum returns so that we can be able to lima kahawa yetu tukiwa na imani.
Tunataka ukiingia kwa ile mkahawa na wanakuuzia kikombe moja 300, 80% of that cup should go to the farmer. We want to reduce the difference between the producer and the consumer of coffee. Mumesikia kutoka chairman ya KPCU. Biashara kubwa duniani ya mafuta na ya kahawa ni namba 2.